Yes bwana, moja taarifa mbaya na taarifa ya kusikitisha kwa mashabiki lakini pia na wanachama wa Young Africans juu ya kuondoka kwa Stephane Aziz Ki. Nadhani mashabiki wengi walikuwa wakijiuliza, je, Stephane Aziz Ki atabaki katika kikosi cha wananchi Young Africans baada ya msimu kumalizika? Na wengine wanajiuliza, Stephane Aziz Ki, je, tutamkosa katika kikosi katika msimu ujao 2024 na 25? Jibu lake ni hili na utalipata, na ukweli ndio huu juu ya Stephane Aziz Ki Master Key kuondoka au kubaki katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini kabla ya yote, mtazamaji wetu wa BeaTV, unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Instagram. Instagram tunatumia jina la Beatus Emmanuel _TZ, lakini pia Facebook tunatumia kwa jina la Beatus Emmanuel. Instagram, I mean X au Twitter tunatumia jina la Beatus Emmanuel au Threads, lakini pia Threads tunatumia jina la Beatus Emmanuel _TZ. Katika msimu ujao wa 2025-26, Stephane Aziz Ki the Master Key, mwamba wa Ouagadougou, nadhani unataka kufahamu na unapenda kufahamu ataondoka katika kikosi cha wananchi, na je, kama akiondoka katika kikosi cha wananchi Young Africans, nani atakuwa mbadala sahihi wa Stephane Aziz Ki? Lakini pia nani ambaye atakuja kuchukua namba ya Stephane Aziz Ki? Lakini pia Stephane Aziz Ki anaondoka katika kikosi cha wananchi Young Africans, anakwenda wapi? Taarifa ipo hivi. Mwishoni mwa msimu huu Stephane Aziz Ki the Master Key anatarajia kuondoka katika kikosi cha wananchi Young Africans na kujiunga na Wydad Casablanca ambaye anashiriki ligi kuu ya Morocco. Stephane Aziz Ki pia amewambia au ameuambia uongozi wa Young Africans kwamba anahitaji kucheza FIFA World Cup, yani michuano ya ligi ya michuano ya kombe la dunia ngazi za vilabu msimu mwaka 2025 ambayo inatarajia kuanza Juni 14 kule Marekani. Tayari Young Africans wanalijua hilo, ndio maana Young Africans inapambana kuhakikisha inapata mbadala sahihi wa Stephane Aziz Ki ambaye atakuja kuchukua namba ya Stephane Aziz Ki baada ya msimu huu kumalizika, kwa sababu baada ya msimu huu kumalizika Stephane Aziz Ki anaondoka katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Nani ambaye atakuja kuwa mbadala sahihi wa Stephane Aziz Ki? Nani ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Stephane Aziz Ki? Baki nasi mwanzo mpaka mwisho, utafahamu ukweli na ukweli zaidi juu ya Stephane Aziz Ki, lakini pia juu ya mbadala ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Stephane Aziz Ki. Na ikumbuke kwamba Stephane Aziz Ki the Master Key mwamba wa Ouagadougou alijiunga na kikosi cha wananchi Young Africans katika msimu wa 2022 2025 chini ya kocha wake ambaye alikuwa anaitwa Saad, chini ya kocha ambaye alikuwa anaitwa Nasreddine Nabi. Na baada ya msimu huu kumalizika 2022-23 hakuwa na msimu mzuri, na akamwahidi Engineer Hersi Said kwamba msimu wa 2023-24 atamhakikishia anaonyesha kiwango kizuri na kiwango bora. Na msimu wa 2023-24 Stephane alionyesha kiwango kizuri, kiwango bora kweli kweli mpaka akaibuka the top scorer wa 2023-24. Sasa msimu huu Stephane Aziz Ki ameuambia uongozi wa Young Africans kwamba ataondoka katika kikosi cha wananchi Young Africans kutokana na mchezaji huyo kuonyesha kiwango kizuri, kuonyesha kiwango bora sana kweli kweli. Na mbadala sahihi wa Stephane Aziz Ki ambaye anatajwa kuja kuchukua namba yake ni Faisal Salum Fetoto Abdalla ambaye anakipiga kunako klabu ya Azam FC, lakini pia ni mchezaji wa zamani wa Young Africans. Hivyo mchezaji ambaye anatajwa kuja kuchukua namba ya Stephane Aziz Ki the Master Key mwamba wa Ouagadougou kutoka Burkina Faso anaitwa Faisal Salum Fetoto Abdalla. Endelea kuwa karibu na channel ya BeaTV, lakini pia usiache kusubscribe na kushare pia na kucomment ili uweze kujua na kupata update na habari mbalimbali ambazo zinazidi kujina kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni BeaTV, bye bye.